Haya jirani, hivi mnayo habari kama kutakuwa na ugawaji wa vitambulisho vya wapiga kura wapya waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2023 2024?
We hasa mwingi wa habari. Haya, ilo zoezi litakuwa wapi na lini ili tusije kuzikosa hizi fursa na si au vipi?
Sio wingi wa habari mpenzi, ni wajibu wetu kukumbushana. Zoezi hilo litafanyika katika vituo na maeneo yatakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi, tena kote Unguja na Pemba kwa siku hizi mbili tu, yani Jumamosi na Jumapili, kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 5 ya mwaka huu.
Hapa jirani sijaelewa. Vipi kwa wale wapiga kura wapya wanapokwenda vituoni wachukue nini na nini?
Ewa, kwa wapiga kura wapya wanatakiwa wanapoenda vituoni mwao wachukue vitambulisho vyao vya Mzanzibari mkaazi na risiti ambazo wamepewa na afisa mwandikishaji, na ikitokezea kwamba risiti yake haioni, achukue kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi tu kinatosha.
Samahani jirani, mimi nina swala langu linanisakiri muda mrefu sana, sijalipatia ufumbuzi. Vipi kwa wale ambao hawakwenda kuchukua vitambulisho vyao kwa sababu mbalimbali mwaka 2020? Sasa wafanye vipi awamu hii waweze kuvipata vitambulisho vyao? Maana na mimi ni miongoni mwao. Sasa sitaki na awamu hii nije kukosa haki yangu ya msingi.
Ondoa shaka jirani, unachotakiwa kufanya ni kwenda katika ofisi za Tume ya Uchaguzi za wilaya ambayo uliojiandikisha. Na kitu cha msingi cha kuzingatia, uende na kitambulisho chako cha Mzanzibari na usisahau kwamba uende na saa na muda wa kazi tu.
Sasa hapo nimeelewa na umenitoa wasiwasi kabisa, maana maendeleo ya nchi yetu yanaletwa na wananchi sisi wenyewe. Sasa nisipokwenda kutimiza haki yangu ya msingi kuchagua viongozi ni watakao, unategemea nani atakayekwenda kunichagulia?
Hakika hapana.
Na mimi awamu hii nahakikisha kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Sitaki kupoteza muda na nitakuwa kijumbe vile vile.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC.